Wanasema wanazengo ya kwamba wanazengo wanasema ya kwamba Zelensky ameambiwa na bosi wake ya kwamba aache kulalamika. Yaani Zelensky ameambiwa ya kwamba aache kulalamika, analalamika mno. Na mimi mwanzo wanazengo wana ukuu wa Mwafrika, wana IBM channel, sababu ya kivita na historia ya dunia, nilisema kwamba mwanzo kwamba huyu Zelensky anaimba imba kila kona yupo, kila kona yupo. Umoja wa Ulaya kaongea nao, umoja si Marekani kaongea nao, bunge la Ulaya kaongea nalo, si huko Australia kahutubia, anahutubia kila kona, kila kitu. Hata Afrika aliomba, mnakumbuka Afrika aliomba. Zelensky aliomba aongee na viongozi wa Afrika. Mwisho wa siku akaandaa mkutano, akaishia kuongea na viongozi wanne tu Afrika nzima. Sababu Afrika hatuwezi kushadadia, kushabikia mambo ya kijingajinga, mambo ya ajabu ajabu. Migogoro yao wao wenyewe, migogoro hii, vita hivi wamevianzisha wao wenyewe, wavimalize wao wenyewe. Watu wao, hata Zelensky wewe kila kona unaongea tu, unaongea huku, unaongea huku. Amepewa pesa za kutosha, kapewa silaha za kutosha, kapewa mamluki wa kutosha, kapewa kila aina ya uchafu, kapewa. Atakiwa apambane, aonyeshe uwezo. Isipokuwa yeye sasa analialia, analalamika kama mke wa balozi. Zelensky anatangatanga na hangaika hangaika na njia, analalamika kama mke wa balozi. Atalalamika mpaka lini? Mpaka lini? Na ni aibu pia, unaona ni mambo ya ovyo na ni mambo ya ajabu kwa rais kulalamika sana, ni mambo ya ovyo. Mwanaume kamili, mwanaume ambaye amekamilika, mwanaume ambaye yuko vizuri, ambaye amepitia jeshi vizuri, anafahamu historia yake vizuri, mwanaume kamili hawezi kulalamika. Kama anataka aende front yeye. Yaani kama Zelensky anataka dunia imuelewe vizuri, kama anataka dunia ili kama anataka aache heshima hapa ulimwenguni, Zelensky anatakiwa aende front yeye. Yeye ndio aende front, akapambane huko, akipigwa, akifia huko, akifia huko vitani, sasa ndio tutasema kwamba wala Zelensky ni mwanaume. Jamaa wangu mmoja anamuita Zelensky. Sasa Biden ameongea. Rais huyu wa Marekani, rais mwenye umri mrefu mkubwa kuliko viongozi wote, ameongea leo, ametamka. Rais huyu ambaye ni Mkatoliki wa pili kuongoza taifa kubwa kama Marekani, leo ametamka. Rais huyu ambaye kuna muda anakuwa na ugonjwa wa kusinzia na kusahau sahau, leo ametamka kwamba Zelensky wewe, kuwa kama mwanaume, jikaze kisabuni, acha kulalama lalama ovyo, acha kulalama, acha kulalamika lalamika ovyo. Leo amepewa makali yake. Sababu ukiangalia ni wazi kwamba kama rais huwezi kuwa unalialia kila siku, kila wiki unalia. Kila wiki unalia. Unalialia tu, utafikiri viongozi wa Afrika. Viongozi wa Afrika ndio wanaolialia kila siku. Viongozi wa Afrika ndio tumezoea kila wanapiga ukunga tu. Viongozi wa Afrika kidogo tu kapiga ukunga. Kidogo tu kapiga ukunga. Kidogo tu kalalamika, kwa jamani. Viongozi wa Afrika ndio tumezoea wanalialia ovyo. Mpaka Zelensky analialia. Jamani, yani kwangu pakavu, tia mchuzi, jua kali, hata kisoswadu hauna. Wanasema wanazengo mmoja katika moja mfuasi wetu mmoja anakuambia jua kali lakini hata kisoswadu hauna. Kwa hiyo Zelensky amepewa kazi kubwa kwamba apunguze kulalamika sana. Na pia ni aibu pia kwa rais unaombaomba tangu mwezi wa pili tarehe 24, mwezi wa pili tarehe 24 mwaka 2022, Zelensky kila wiki anaomba tu. Kila wiki anaomba tu, anaomba, naombeni msaada, naombeni pesa, naombeni silaha, naombeni hiki. Anaomba tangu mwezi wa pili tarehe 24 mpaka sasa hivi tunavyoongea, miezi zaidi ya 7 9 imepita. Zelensky ni mtu wa kuombaomba tu, kuombaomba tu, amekuwa ombaomba. Utafikiri kahaba. Zelensky anaombaomba, utafikiri kahaba. Kwa hiyo cha msingi kwamba Putin amemuonya kwamba apunguze kulalamika lalamika ovyo. Apunguze kulalamika ovyo, aende front akapambane vita. Analialia nini? Si amesema anaweza? Alisema anaweza. Alisema anamweza Vladimir Putin. Alisema atapambana na Putin mpaka mwisho. Alisema kwamba atapigana kuwalinda watu wake. Alisema kwamba ana jeshi ambalo linaweza likamsaidia kumkomesha Putin. Alisema anaweza ya kwamba akapeleka mpaka mwisho, akayakomboa majimbo yote ambayo yako chini ya Putin.
Alisema Putin yeye ni mwanaume, atakomaa mwanzo mwisho, atashinda vita, atashinda vita daima. Alisema atashinda vita yeye. Alishaongea kwamba atashinda vita. Analialia nini? Ni kipi ambacho kimemsibu Zelensky ama Zelensky mpaka inafikia hatua sasa anaanza kulialia, analialia nini? Kipi kimemsibu? Si amesema anamuweza Putin? Si amesema kwamba ana uwezo, atakomaa mwanzo mwisho, atashinda vita. Analialia nini leo? Waswahili wanasema kwamba mlamla jana, mlamla jana, mlamla leo, jana kala nini? Mlamla leo, jana kala nini? Kwa ukielewa wazi kwamba Zelensky huyu anatapatapa, anahangaika, maana yupo ukingoni na Urusi, na ameomba mitambo ya ATACMS. Ameomba mitambo ya ATACMS, ameomba ndege za F-35, F_35. Ameomba ndege za mashambulizi, ndege ambazo ni hatari mno, ndege ambazo kwa mfano kama F-35, F_35 ni moja ya ndege ambacho ni kizazi kipya, kizazi cha tano ambacho serikali ya Marekani inajivunia. Marekani ana ndege ya F_35 zaidi ya 600 plus. Ana ndege zaidi ya 600 plus. Na ndege hizo ambazo ni F_35 ni ndege ambazo zinamilikiwa na mataifa 8 tu ulimwenguni kote, huku Israeli akimiliki ndege hizo nyingi zaidi kuliko taifa lingine lolote isipokuwa Marekani. Sasa Zelensky anaomba madege yale ambayo ni hatari hatari. Sasa je, ndege hizo ziende kule zikatunguliwe? So katika sababu Marekani akipeleka ndege hizo, akirogwa Marekani akapeleka ndege za F_35 nchini Ukraine, zinaenda kutunguliwa. Zinaenda kutunguliwa zote, kwa sababu ni wazi kwamba na ndege ambazo ni gharama kubwa kuzitengeneza, kubwa mno. Sasa anaomba omba, anaomba omba, anaomba omba. Yeye si mwanaume? Yeye ni mwanaume. Alisema hivi Zelensky anamuweza Putin, aende aache kulialia, aende akapambane mwanzo mwisho. Oh, Putin anaua watoto. Oh, Putin ni muuaji. Oh, Putin anashambulia miundombinu. Oh, huyu Putin anataka kuifuta Ukraine katika uso wa dunia. Oh, Putin hafai. Oh, Putin aondoke madarakani. Anaimba kila siku, anaimba kila siku, anaimba. Apambane vita. Apambane. Mwanzo kabisa nilisema kwamba vita si lele mama. Mwanzo nilisema hivi, usitafute amani wakati wa vita, na usitafute vita wakati kuna amani. Na akasema vita ni uchumi. Huwezi ingia vitani kama una uchumi wa kuungaunga. Kama una uchumi wa kuungaunga, acha vita, usiingie vitani. Yaani kama wewe nchi yako ina uchumi wa una uchumi kwenye magazeti wa kwangu pakavu tia mchuzi sijui kajamba nani. Kama una uchumi wa kuungaunga usiingie vitani. Kwa sababu wanazengo wa kulungwa, vita ni uchumi. Sasa Zelensky ana uchumi wa kuungaunga, anaomba kila siku. Kila siku anaomba sababu hana uchumi. Alifikiri vita ni maneno. Vita ni uchumi. Vita sio silaha tu. Vita ni uchumi. Uchumi umekufa, hana hela, anapiga ukunga kila siku kama mtoto mdogo, kama kifaranga cha kuku, analia kila siku, anaomba msaada. Utasaidika mpaka lini? Inatakiwa ifike sehemu asimame mwenyewe kama kidume, tuone mwisho wake umeishia wapi, tuone uwezo wake umeishia wapi. Si ameamua kwenda vitani na amesema hataki mazungumzo. Amesema mwenyewe Zelensky kwamba hataki mazungumzo yoyote yale. Hakuna mazungumzo, there is no room of negotiation with anybody, no room of negotiation, kwamba hawawezi, kwamba hataki kuzungumza na mtu yoyote yule. Sasa si ametaka vita, apambane. Sasa ukiangalia vita ni uchumi, na ndio maana kwa mwezi Zelensky anatumia bilioni 5, bilioni 5 mpaka bilioni 9 dola za Kimarekani zinatumika kwa mwezi nchini Ukraine. Na pia kunatakiwa chakula kiwepo, maji yawepo, umeme uwepo, service ndogo ndogo ziwepo, mafuta yawepo. Vita ni uchumi.
Huna uchumi, huwezi kupambana vita. Acha hivyo vita, kaa chini, myazungumze, myamalize, piga magoti, sema baba yameisha, funika kombe, funika kombe, mwanaharamu apite, maisha yaendelee, haijalishi, kwa sababu kama una uchumi wa kutosha utaweza kuingia vitani, utapigwa kama mbwa koko. Sasa Zelensky analia huko, anapiga ukunga kila kitu. Mara leo alikuwa anaongea na huko Malaysia huko na G20, analalamika, anaomba msaada. Akiongea na bunge la Uingereza analalamika, anaomba msaada. Akiongea na bunge la Ufaransa analalamika, anaomba msaada. Akiongea kama alikuwa anajua kwamba hana uwezo wa kivita, kama alikuwa anajua kwamba hana uwezo wa sema hata hivyo ni wazi kwamba Putin hakumwandikia barua Zelensky kwamba atavamia. Ndo. Yani Putin hakumwandikia barua Zelensky kwamba Zelensky nakuja kuvamia, jiandae. Putin hakumwandikia barua Zelensky. Amepigwa tu ambushi. Fununu zimeanza kuonekana kusikika za kwamba Urusi anavamia Ukraine mwezi wa 11 mwaka jana. Mwezi wa 11 mwaka 2022, 2021 ndio fununu za kwamba Urusi anataka kuvamia Ukraine zilisikika. Mwezi wa 12 fununu zikaja ya kwamba Urusi anataka avamie Ukraine ifikapo mwezi wa kwanza tarehe 2 tarehe 4. Fununu zikaja kwamba Urusi anataka kuvamia Ukraine mwezi wa pili. Zelensky alikuwa anajua, alikuwa anasikia. Urusi sio mtu wa maneno, sio mtu wa utani utani, sio mtu wa kucheka cheka. Urusi ni watu ambao wako very serious na vita wanavifahamu kwa sababu wana uzoefu wa vita, hawatanii, wanapiga kunako, wanapiga kwenye mshono, hawatanii. Urusi ana utani kabisa. Sasa watu wengi walikuwa wafahamu. Sasa Zelensky amesema kwamba yeye anamweza Putin, apambane, acha kulialia kwamba oh anaua watoto, oh anaua, acha kulalamika. Mtoto wa kiume ajikaze kisabuni, aende fronti, akashike zima ma AK47 apambane. Yes, mwanaume. Sasa analialia huko utafikiri mke wa balozi. Analialia huko utafikiri kahaba hivi. Anaombaomba hela kila siku, anaombaomba hela. Unaomba hela kila siku ya Mungu. Rais wa nchi. Unaomba hela kila siku ya Mungu. Unaomba hela hadharani kwa vyombo vya habari kila siku ya Mungu, unataka tusaidiwe, unasaidiwa kila wiki, hela zinaenda wapi? Misaada ambayo Zelensky anapewa na inapeleka inaenda wapi? Ndege ambazo anapewa zinaenda wapi? Silaha ambazo anapewa zinaenda wapi? Mbona Zelensky anasaidiwa hivyo? Kwa kipindi cha miaka isiyopungua 70 mpaka sasa hivi hatukuwahi kushuhudia msaada mkubwa kutoka Marekani kwenda kwenye nchi nyingine. Amepewa zaidi ya dola bilioni 120 amepewa Zelensky kutoka Marekani. Umoja wa Ulaya zaidi ya dola bilioni 15 amempa Zelensky kutoka Umoja wa Ulaya. Kapewa kila aina ya silaha, kila aina ya ndege kapewa Zelensky. Sasa anataka nini? Aache kulalamika kama alivyoambiwa. Amemwambia nani yule Joe Biden, sleeping Biden. Joe Biden amemwambia hivi, Zelensky acha kulalamika lalamika ovyo. Unalialia sana, unahangaika sana. Tulia, panga mikakati, pambana na adui yako. Mambo ni mengi, muda ni mchache wanazengo. Niwashukuru sana wote ambao wanataka kutufuatilia. Vita si lele mama. Wanasema Waswahili ya kwamba anayekuja bila hodi basi uondoka pasina kuaga. Anayekuja bila hodi uondoka pasina kuaga. Na akumbusha tena kwapa, kwapa ili kwapa halina kidonda lakini linanuka. Kwapa halina kidonda lakini linanuka. Kwa hiyo baada ya kusema haya, nasema tu wazi ya kwamba msisahau kupata kitabu chako cha Ukuu wa Mwafrika, Afrika chimbuko la ustaarabu duniani. Tukaifahamu historia yetu ili tukawe watu wenye maadili. Tukaifahamu historia yetu ili tukawe wazalendo zaidi. Tukajifunze mambo mengi ambayo hayafundishwi mashuleni wala vyuoni. Tukajifunze mambo mengi ambayo tutawaachia watoto wetu kama urithi. Tukajifunze mambo mengi ambayo ili tujue namna gani ya kulinda utu wetu na utamaduni wetu. Kitabu hicho sio bei kubwa sana, ni bei ya mtoto wa mkulima, ni bei ya Mwafrika, ni shilingi 25,000 tu.
Unapata kitabu cha Ukuu wa Mwafrika, Chimbuko la Ustaarabu Ulimwenguni. Tupigie namba 0762 15 50 25. Tupigie namba 0762 15 50 25. Sina mengi, mengine ni mengineyo.